Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Na tuweze kufika mbali, basi lazima kuwe na namna ya kufuata utaratibu wa uongozi. Lazima kuwe na utii, kuwe na itifaki, lakini lazima tujue tunaripoti kwa nani, tunatoa taarifa wapi. Basi baada ya hapo, kwa mwongozo wa katibu wetu idara kuu, Sheikh Hamisi Masasa, alianza kutupitisha katika agenda moja baada ya nyingine. Agenda tuliyoanza nayo, agenda ya kwanza ilikuwa ni agenda kuhusu mwongozo wa idara. Katika mwongozo wa idara, kama ujuavyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo idara inatakiwa kufanya. Kwanza muundo wenyewe wa idara, halafu kushuka kule kwenye kamati maalum za mkoa, wilaya na kata, lakini pia namna tunavyoripoti kwa viongozi wetu na nafasi yetu ni nini kama viongozi wa idara na kamati maalum, tukijilinganisha na viongozi wetu wakuu wa kitaifa, viongozi wetu wakuu wa mkoa, viongozi wetu wakuu wa wilaya na viongozi wetu wakuu wa kata. Tukajua nafasi yetu ni nini na kwamba lengo letu sisi ni kama engine, twende tukafanye kazi ili tuimarishe utendakazi wa JMAT, viongozi wetu waweze kufanya, tuweze kupata nguvu, mapato, ili waweze kufika mbali zaidi katika malengo walionayo. Na baada ya kutoa mwongozo kidogo, niliruhusu maswali, tuliruhusu maswali kama kikao tupate mawazo, maana kuzungumza muda wote inawachosha watu. Mawazo tuliyopata mwanzo yaliamsha sana hamasa ya watu kuchangia na wakaona umuhimu wa kikao hiki. Mojawapo ilionekana kama kuna umuhimu wa kuwa na utaratibu wa kufanya kazi, kufuata itifaki. Viongozi wasiweze kuruka ngazi. Wakitoka wilaya asiruke moja kwa moja taifa bila kupitia mkoa. Akitoka kata asiruke moja kwa moja mkoa bila kupitia katika wilaya. Na kulikuwa na maoni mengine pia kidogo kwamba baadhi ya watu wakiteuliwa nafasi fulani katika ngazi ya taifa, kama alikuwa na ngazi ya wilaya, ni kama anaanza kuwadharau wale watu waliopo katika ngazi alikotoka, kiasi kwamba hata wakiitwa anakuwa hawana utii. Huo ni mfano ambao mjumbe mmoja wapo wa kikao hiki alielezea na ulileta mjadala, na baadaye ikaonekana changamoto hiyo ipo kweli, lakini wanaopata changamoto hiyo wakiteuliwa wanaona kama wana thamani zaidi kuliko kule nafasi walizokuwa mwanzo, na wanaanza kutokuzitumikia zile nafasi za mwanzo, anajali zaidi nafasi ya juu. Na kwa kuna mfano hapa hai kwamba baadhi ya watu wameambiwa waende kwenye vikao huko siku nyingi vingi sana, lakini hawajaenda, ila kwenye kikao cha taifa wamekuja, kwa sababu kikao cha taifa nakithamini, ila vikao vya huko katika ngazi za chini, mkoa, wilaya na kata hawavithamini sana, pengine ndio maana hawahudhurii. Lakini mjadala mwingine uliotokea ulikuwa ni kuhusu vitambulisho. Kuhusu vitambulisho ambapo wajumbe ilibidi wapate historia yote ya mambo ya vitambulisho, kwamba hasa nini ambacho kimekuwa changamoto hadi sasa, na kwamba kikao hiki mojawapo ya mikakati tuliyo nayo kwa kikao hiki ni kuhakikisha kwamba watu watapata vitambulisho sasa, baada ya kupunguza changamoto kidogo ambazo zilikuwa pande zote mbili, pande ya watu wa vitambulisho na pande ya watu ambao wanatakiwa waweke taarifa zao sawa za vitambulisho kama vyeo vyao, picha zao, pamoja na namba za kujiandikisha JMAT. Na wengine wana vyeo vikubwa lakini hawajawahi kujaza fomu za kujiunga JMAT. Kwa hiyo hawajulikani kama ni wana JMAT, maana wanajitambulisha kwamba ni viongozi lakini hata fomu tu hawajawahi kujaza. Ni wengi pia. Kwa hiyo swala la vitambulisho pia lilienda likaisha. Sasa tukawa tumefuata katika kuangalia vipaumbele vya mwaka vya JMAT, na hii ilileta mjadala kuhusiana na mpango mkakati. Na baadhi ya wajumbe walitamani kuwa na mpango mkakati wa ngazi zao za wilaya. Lakini katika kiti hapa mbele ilijadiliwa kwamba mpango mkakati ambao tunataka kuunda wa miaka mitano ni kuanzia 2025 mpaka 2030. Unakuwa ni mpango mkakati mmoja. Lakini Wengine wataweza tu kutengeneza mipango kazi. Japokuwa pia kwa kuna wajumbe wanasisitiza wanatamani kuwa na mpango mkakati. Tukasema hili litatusaidia baadaye, tutapata nafasi ya kutoa elimu ili watu wajue vizuri zaidi kwamba mpango kazi ni nini, hasa mpango mkakati ni nini, na wala mpango mkakati hauzuii idara au kamati maalum au secretariat kufanya jambo lolote. Basi tukaendelea kupata mawazo. Baadhi ya viongozi tulikuwa nao wakubwa katika kikao hiki, mojawapo ni Engineer Dr. Athman Rashid Mfutakamba ambaye tulimpa nafasi azungumze kabla hajaondoka. Ametuelezea mambo mazuri, madini mengi sana. Kama mjuavyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mfutakamba kichwa chake kina vitu vya kutosha ambavyo ni faida sana kwa JMAT. Ametuachia vitu tumeviandika kwa ajili ya kutekeleza, ikiwemo namna ya kutengeneza miradi itakayotupa fedha, namna ya kuipeleka JMAT kimataifa, namna anavyoweza kutuunganisha na taasisi mbalimbali, namna anavyoweza kutuunganisha na miradi mbalimbali, na JMAT iendelee kupata thamani na kuheshimika zaidi. Pia tulimpa nafasi ya kuzungumza Profesa Askofu Profesa Ndalima, tulikuwa naye kwa muda mrefu, hata baada ya chakula alikuja. Tukasema hatuwezi tukaruhusu uondoke bila kuongea kitu, kwa sababu watu wale ni hazina. Tunao leo, pengine kesho hatuna. Lazima tuwatumie vizuri sasa, tuvune kiasi cha kutosha walichonacho. Kwa hiyo Profesa alielezea mambo mengi mazuri na kutuhamasisha kuhusu miradi, na alituelezea pia kwamba anasafiri kwenda nje na kuna vitu anaenda kwa safari zake binafsi, lakini kila akiona fursa za JMAT ataendelea kutuunganisha. Tumekuwa na michango pia mizuri kutoka kwa viongozi mbalimbali hapa wa mkoa, sekretari za mkoa. Tulikuwa na mchungaji Christosila Peter Kalata. Tunao viongozi hapa akiwemo Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda ambao tulikuwa tunatumia neno madini, wameongea madini mengi sana leo. Watu wameshiba. Ungekuwa na vitu vya ovyo ovyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa usingemuona mtu. Uvumilivu wa kukaa hadi sasa sio mchezo. Wamejaa kwenye viti muda wote. Na mambo mengine ambayo tuliendelea kujadili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeunda tume ya kutengeneza mpango mkakati ambao watu wamejiandikisha, ambao wana elimu, wana weledi kwenye mambo yale, lakini pia tutaanza kwa kutoa elimu na kuona mpango mkakati unakuwa shirikishi, ili isiwe kitu cha watu wachache ambacho hakitekelezeki, bali iliwe ni jambo ambalo wote tutafurahia. Pia katika kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na kwa mara ya kwanza Mama Teri tuliyemzoea kumuita Mama Teri, sasa anaitwa Dr. Terry Suza Bemudo ambaye tunamuita kwa salamu hiyo. Imekuwa jambo la heshima kwamba JMAT tukisikia hizi dokta zinaongezeka, JMAT inazidi kuheshimika, naye ametambulishwa akiwa kwenye kikao hiki. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikao hiki tumekuwa na baadhi ya member, co-opted members, yani wanachama ambao tumewateua kwa sababu ya kile wanachokijua kwa ajili ya ustawi wa JMAT. Tumekuwa na viongozi kadhaa ambao pengine huko mbele ikikupendeza unaweza kuwapa nafasi, na pengine kamati kuu ikiwapendeza wanaweza kufanya jambo. Mojawapo ni mbobezi katika mambo ya fedha pamoja na IT, alikuwa anafanya kazi Wizara ya Fedha, ndugu Martin, nalikumbuka hilo jina moja, naye tulikuwa naye hapa. Lakini tuna kijana mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, utamkumbuka, alikuwa jembe sana kule Mbeya. Alifanya makubwa sana, ndio alikuwa anapita zile shule za Loleza anahamasisha watu wakachangia na kupata damu nyingi sana. Nimemsahau kidogo jina, naomba useme hapo ulipo mwenyekiti akuone jina. Renatus Kitale, huyu ndiye alifanya jambo kubwa kule Mbeya akimsaidia Askofu Oscar John Ongere, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Mbeya. Lakini tumekuwa pia na vijana wengine ambao ni mabalozi wa amani, akiwepo Dorcas, akiwepo Regina ambao walijitambulisha na kuzungumza. Lakini pia tumekuwa na kiongozi, mimi ni mtania Super Tall, yeye ni mkongwe katika kazi za JMAT muda mrefu. Kuna kipindi alipewa nafasi kuwa mratibu wa mkoa, tukasema hakuna mratibu katika mkoa, lakini naye alialikwa kama co-opted member, mjumbe aliyeteuliwa kuingia kwenye kikao ambaye anaitwa Emi Busagaga. Kwa hiyo kulikuwa na hao waalikwa wachache kwa sababu ya mambo makubwa tulikuwa tunajadili leo.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi yameenda vizuri kiasi kwamba hapa watu ni kama walikuwa wanatamani kuendelea kufanya kikao hadi usiku pengine. Lakini lazima turudi nyumbani ili tuwe imara kwa ajili ya vikao vitakavyofuata baadaye. Na jambo jingine ambalo naomba nilifikishe kwako ni kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana. Moja, watu bado ni wazito kujitoa. Na tukitaka JMAT ifike mbali lazima tuanze kutengeneza kidogo hii. Tulifanyia majaribio watu kuchangia hata 5,000 ya chakula, ilikuwa mtihani kweli kweli. Lakini tunawaomba sana viongozi wa secretariat, viongozi wa kamati maalum, viongozi wa idara waanze kuona wanaweza kachangisha. Waanze kuona watu wanaweza katoa. Tusiwasemee kwamba hawawezi. Tujiamini, tuamini katika hayo ili tufike mbali. Hayo tulizungumza. Lakini kingine ambacho kilionekana, ilionekana hizi idara pamoja na kamati maalum ambazo hasa ndio lengo la kikao hiki cha leo, ilionekana kama zina wanaoheshimika na kufahamika zaidi ni wale tu wenye vyeo, yani mkurugenzi, naibu mkurugenzi, katibu, naibu katibu, au mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu katika ngazi za kamati maalum. Tukasema wengine wanaitwa wajumbe. Ikifika wakati wanasema, mimi bwana najua mimi ni mjumbe tu. Inapunguza kujitoa, wanasema ni wajumbe. Na tulikuwa tumedadavua kidogo hapa kwamba neno wajumbe limetusumbua. Wakati mwingine kwenye hata chaguzi kule kwenye kura watu waliitwa wajumbe na hilo neno hawakulipenda kabisa. Wajumbe, maana tulikatwa sana tuliojaribu kutia nia kwenye mambo ya siasa. Lakini pia mjumbe katika tafsiri inaonekana ni mjumbe katika kikao. Neno mjumbe ni mjumbe katika kikao. Lakini idara ipo kama chombo, kama organ ya taasisi, sio kikao. Si kila siku upo kwenye kikao. Idara au kamati maalum ni taasisi, ni organ ya taasisi. Tukafikiri wale watu badala ya kuitwa wajumbe, kikao hiki kikapendekeza waitwe maafisa. Badala ya kuita wajumbe wa idara ya mazingira, tuite ni afisa wa idara ya mazingira. Kwa hiyo neno hilo wala hata likionekana kwenye vyeti, afisa idara ya mazingira. Watu wa itifaki hiyo ndoto wamekuwa nayo muda mrefu. Afisa wa itifaki anajisikia raha kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ukiona itakupendeza pengine kifaa, tunaweza tukachukua hayo. Kwa hiyo niseme tu huo ni mrejesho wa baadhi ya mambo ambayo tumezungumza hapa, lakini kwa hakika kuna mambo lazima nitakuwa nimeacha, na kuomba Mheshimiwa Katibu Idara Kuu IMFU, Mheshimiwa Masasa, nisaidie kwa baadhi ya vitu unaweza kuwa umekumbuka ukaongeza ongeza kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti avipate. Asante sana. Naomba nitambulishe kwa makundi viongozi waliopo hapa mbele na wengine waliopo huko. Nitaanza na mimi mwenyewe naitwa Ayubu Joseph Sanga, mkurugenzi wa Idara Kuu ya Mipango, Fedha, Uchumi na Utekelezaji, ambaye nilikuwa mwenyeji wa kikao cha leo. Lakini watu walionisaidia katika kikao cha leo, yupo katibu, kwanza yupo naibu mkurugenzi Idara Kuu Riaz, alikuja lakini bahati mbaya ameondoka. Tumeshiriki naye lakini ameondoka, ana mgonjwa hapa tu karibu, hospitali hapa karibu. Kwa hiyo tunawasiliana naye, alisema anaweza katoroka kuja kupokea zawadi yake. Naomba Mheshimiwa Itifaki wasiliane na Riaz unisaidie ili aje apokee zawadi yake ya cheti kwa kutusaidia kutuchangia. Nisije nikasahau. Lakini pia yupo mkurugenzi idara ya itifaki. Tumezoea itifaki lakini idara ya ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki IUUI. Yupo naibu mkurugenzi idara ya itifaki, niite tu hivyo, Leila Banj, Doto Maganga, Leila Banj. Samahani mniwe radhi na itifaki nakosea kosea, lakini tutazoea mdogo mdogo. Yupo mkurugenzi ambaye pia leo kwa mara ya kwanza ametambulishwa kuwa ni Daktari Terry Suza Bemundu, ambaye ni mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili. Makofi tena kwa Mama Terry. Lakini kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi faida za watu wanakuwa na nguvu ndani ya JMAT ni faida ya JMAT. Huyu hapa nyuma yangu ambaye ni mkurugenzi wa idara ya ulinzi, usalama, uwajibikaji na itifaki, yani PK, au tumezoea kumuita PK, lakini anaitwa Peter Nyamita Kitangwa. Yeye alikuwa ni mchungaji, sasa ni askofu. Lakini alikuwa na degree moja, sasa ana masters.
Na jambo la heri na kubwa zaidi waliotusaidia kuwatunuku hao ni wana JMAT. Akiwepo hapa alikuwepo Profesa Ndalima, mlimsikia akizungumza, lakini kule Dodoma yupo pia Profesa Shija, nadhani tunamfahamu. La heri sana. Lakini naomba nimtambulishe mwenyeji zaidi kwa mkoa huu. Mwenyekiti ametoka ambaye ni Christosila Peter Kalata, lakini naibu makamu mwenyekiti ambaye ni Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda yupo hapa. Mheshimiwa mwenyekiti tupo naye hapa kwenye high table. Kwa kukamilisha hiyo ni sasa nitambulishe mwishoni majembe yangu, viongozi wangu wa idara kuu. Ninao wanne hapa Mheshimiwa mwenyekiti, tukiwepo na jembe kabisa Hamisi Masasa ambaye pia ni mkuu, ni JMAT mkuu wa mkoa wa Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani JMAT. Lakini yupo pia mtaalamu wetu, mimi namuita mtaalamu. Ni jembe litatusaidia sana, lipunguze tu hasira, watu tunagombana mara moja moja. Anaitwa Samata. Huyo Mheshimiwa Samata. Tunagombana kidogo lakini maisha yanaendelea. Alafu tuna mheshimiwa mwingine mtaalamu sana wa miradi aliyetuletea mradi wa mambo ya uchaguzi, anaitwa Kigan Male. Sasa kwa kumaliza kutambulisha hapa meza kuu, nitambulishe kwa makundi. Tuna wakurugenzi, naomba nisiwataje wote, itachukua muda mrefu sana. Na wakurugenzi ambao wamekaa katika safu hii mkono wangu wa kulia. Nina viongozi, msimameni wakurugenzi, asante. Msimameni wakurugenzi wote, asante sana, mkae. Simameni naibu wakurugenzi, wapo hapo pia naibu wakurugenzi, asante sana. Simameni makatibu, manaibu katibu, asante sana. Ya, na mkono wa kushoto nina viongozi wa secretariat kwa wingi, secretariat ya mkoa pamoja na wilaya pamoja na wageni maalum waalikwa. Naomba msimame secretariat ya mkoa na wilaya mliopo kushoto kwangu. Asante sana. Niwakaribishe pia kamati maalum za mkoa wa Dar es Salaam mliopo hapa, naombeni msimame, mwenyekiti awaone. Kamati maalum mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa kamati maalum, watendaji wenye nguvu kabisa wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Naomba kamati maalum wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, naomba msimame kwa wingi wenu kama jeshi. Kamati maalum zote za wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ngoja tupime kitu hapa. Kaeni. Tuanze na sijui nianzie wapi. Tuanze na wilaya ya Ilala. Ilala naomba msimame wote, kamati maalum Ilala. Ni wale pale, ni wengi wamejitoa sana leo Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba Temeke, ni karibu na Ilala. Temeke naombeni msimame. Afadhali mnawapigia makofi. Safi kabisa, mnawapa moyo. Kigamboni naomba msimame. Asante sana Kigamboni, wapo wa kutosha pale Mheshimiwa Mwenyekiti. Ubungo. Hey, jeshi. Hey, Ubungo. Safi sana Ubungo, kaeni. Na jeshi lililobakia ni Kinondoni. Kino. Jeshi jingine lenye nguvu. Asante sana. Hongereni sana. Mungu awabariki sana. Kiongozi wetu mkuu Mwenyekiti JMAT Taifa amewaona nyote. Nami nitamuomba atoe nasaha zake, atoe salamu zake, na akihitimisha nitamuomba aweze kugawa hizi vyeti au tuzo za shukrani kwa watu waliotushika mkono katika wakati ambao tumewapelekea taarifa hizi kwa muda mfupi sana usiozidi siku 5. Asante sana mheshimiwa.